Hello, hello, hello. A blessed day to you, our Wednesday, our prayer and fasting Wednesday. Ndio hii hapa, we thank God for another day. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine ambayo Mungu ametupatia tujumuike pamoja. Asante sana kwa kusubscribe to my YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili. Jua ya kwamba wewe ni wa baraka. Kindly keep sharing, commenting. Tuendelee kujengeka imani, kiimani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo mimi nakutakia siku ya baraka, uweze kushinda vizuri, pilka pilka zako Mungu aweze kuzilinda, hatua zako Mungu aweze kuziongoza, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hatua za mwenye haki huwa zinaongozwa naye Mwenyezi Mungu. Mungu aongoze hatua zako, na leo iwe ni siku ya baraka, siku ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Methali 24 mstari wa 10. Methali 24 mstari wa 10. Leo nimekuja tu kukuambia kwamba katika nyakati zako za taabu, katika nyakati zako za shida, don't faint. Usikose nguvu, usikate tamaa. Biblia pale Proverbs 24:10 inasema ya kwamba if you faint during your distress, then you are a weak person. Your strength is very weak. Yani hauna nguvu. Kama utakata tamaa katika nyakati zako za shida, basi wewe ni dhaifu kweli. Dhaifu kabisa. Na nikasema hakuna mtu ambaye anataka kuassociate na mtu ambaye ni weak. Hati kila wakati mtu anakuambia wewe ni dhaifu, yani huwezi hii, huwezi hii, you can't even be trusted na position yoyote. Huwezi kuwa trusted na chochote kwa sababu uko dhaifu. Lakini mtu ambaye ni ngangari, mtu ambaye ameimarika, mtu ambaye si mtu wa kulialia akiona vitu vikifanyika, unalialia, una wasiwasi, una nini. Mtu ambaye anaweza kuwa calm hata katika mapito. Huyo ndiye mtu ambaye atapata opportunities. Lakini mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye ni very weak, utaumia sana. So leo nataka ni kuencourage katika shida ambayo unapitia, mwanaligi, katika changamoto ambayo unapitia, don't lose hope. Usikate tamaa, don't faint. Shinda hayo mapito. Overcome for you to be elevated. Mungu haleti tu vitu katika maisha yetu kihivi hivi. Hata akikubali hiyo changamoto ikuje, alijua haitakulemea. Alijua uko na nguvu ya kutosha. Unanipata? So usilet Mungu down. Anajua unaweza na utaweza na umeweza. So usianguke wakati kama huu. Usi wakati wa kuanguka. Usi wakati wa kuwa mtu dhaifu. Hapana. Wakati ambapo unapitia hiki kipindi kigumu, you need to be strong. You need to make a decision useme hapana, sitakata tamaa. Sitakata tamaa. Mungu ameniamini na hii changamoto na nitaimaliza. Purpose. Purpose. Kukamilisha hiyo lesson ndio uweze kuwa elevated. Unanipata vizuri? So get that word for today, that during your distress, nyakati zako za distress, nyakati zako za shida, kama utakata tamaa wakati huo, basi wewe unajulikana kuwa mtu dhaifu sana. Na Mungu atusaidie. Have a good day, a strong day. Amen.